Nakuru Pipeline area. Amini usiamini, huyu jamaa unaangalia hapa chini ni mwizi, alishikwa jana akiiba na wenzake wakaweza kuhepa, lakini yeye alichomwa. Saizi vile tunabonga, after vile makarao walimchukua akiwa in a very bad state, akiwa na vidonda, akiwa kama ameumia, haijulikani kama ako Sayuni ama ako Stenje. He, uanga ni mbaya. Na unajua huko hivyo Nakuru Pipeline, kitu kama wiki 2 zimeisha, kuna mzae mwingine anaitwa Jackson Mwangi mwenye alishutiwa kwa wife, alishutiwa nje ya duka yake, alafu wife wake na yeye akaachwa kama ameumizwa. Au wezi walishoot Jackson na wakatembea tu hata kama watu hawana mambo. Nakuru Pipeline area. Namna gani? Nakuru Pipeline area nasikia wendi ukuwe na tenje, lazima ukuwe we ni karao. Like huko watu mazee wanalala mteja tu kila time, sababu makarao hawajitumi hata wakiambiwa. County government ya hiyo mtaa ni kama ime neglect pande ya Pipeline. Pande ya Pipeline hapo Nakuru area hakuna lights kwa ma streets. Pande ya Pipeline Nakuru area mazee kuna overgrown bushes, so wezi ujue hawana lights. Kitu ya pili wanajificha kwa hizo mabushes. So wewe ukiingia tu mazee majioni, wewe kama ni TikToker tu uko pale una scroll ayebo, unasikia tupete nje. Uanga ni very bad. Sasa kitu ili happen, turudi sasa kwa huyu mwizi yako hapa chini. Huyu alikuwa na wezi wengine mabeshte zake walikuwa wameingia kwa apartment. Ile apartment waliingia, walimanage kuiba 55 inch TV na wakaingia ingia na home theater. Lakini sasa commotion ikaanza kusikika kwa hiyo keja. Ai, huku kuna commotion nyingine mingi. So ndio watu wakichungulia wakaona kuna wezi kwa ile keja fulani yenye sasa ilikuwa inabreakiwa into, ikaibiwa hiyo TV na home theater. Sasa ni wase wa hiyo mtaa, mashauri manduru manduru mandume, sasa ni wakimbizana na wezi. Usikii saa mazee, bahati mbaya kwa huyu mwizi, yeye alishindwa kuhepa. Wenzake walimanage kuingia kwa Premio, walikuwa na Premio ya black ya Toyota Black Premio. Wenzake walimanage kuingia kwa gari wakaingia ingia, huyu na yeye mazee akabaki akakuwa mgeni sasa wa mob justice. Wewe unanipata mazee? Huyu jamaa wase walimpiga, wakampiga wakampiga wakampiga. After kumaliza kumpiga wakawasha kiberiti mazee, wakamchoma. By the time makarao wanakuja again, so umesikia ni pande ya Nakuru, so huko makarao hata hawana haraka. By the time makarao mazee wanakuja kufika, wanakuja wanapata huyu jamaa amechomwa ile mbaya. So hii mwili walichukua, ndio maana nasikia nikikwambia haijulikani kama huyu mgondi vile tunabonga ako Sayuni ama ako Stenje. But sasa mahali swali yangu inakujia ni huko pande ya Pipeline Nakuru, kwani ni nini nafaa ku happen before county government ama before tu mse kama Murkomen, ama tuseme tu Nakuru Police Commander, nini nafaa ku happen mazee before ajitume, before make sure wasi wa hiyo mtaa ya Nakuru jo wanaishi na sanity juu sasa place yenye unaishi na wasiwasi, hii ni mambo gani jo? Lakini big up sana watu wa Pipeline Nakuru, endeleeni tu kujikaza na mchikawezi. Sasa tunawapeleka hii direction kama wenye tumepatia power ya kutuchunga hawataki hiyo shughuli, si wakujienge tu mili basi.